Kikiongozwa na mwenyekiti Rehab Mwiu kimeanzisha mchakato wa kuhakikisha usafi wa maji ili kuimarisha afya kwa jamii. Hii itawezesha maji kunywewa nyumbani kwa kupigia debe matumizi ya mitungi maalum inayosafisha maji na kuua virutubishi vinavyosababisha magonjwa ya maji. Kampeni hii inayojumuisha matumizi ya miale ya jua kuua midudu ya maji kwa kutumia mitungi maalum ya kiteknolojia inahitaji kuanikwa juani kwa muda wa saa 8 kabla ya matumizi. Mpango huu ulioanzishwa katika kaunti ya Kajiado na sasa umeelekea Makueni unapania kufikia zaidi ya familia 30,000 humu nchini.
We had to quantify why we think we can do both the rain water na ikitoka kwa mvua tunaweka kwa hii container, familia ikunywe maji masafi. All of us, we are Kenyans. Tumeona watoto wanapelekwa hospitali kila siku, maradhi ni maji. So we felt as Maendeleo, kazi yetu kutoka kuanzisha hii chama, we are 70 years, 72 now, ilikuwa ni maneno ya usafi ya nyumba, hygiene.
I'm so grateful for this program, Maendeleo ya Wanawake, and I'm praying that we take this word out. There are many women here who are going to be using these cans. We are going to spread the gospel and we'll make sure that they are using them so that their children, at least their children, forget about the grown-ups. If they want to drink dirty water, that's okay. But the children, we are their caretakers and we need to protect them.
Na huku uchaguzi wa wakurugenzi